Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kusikiliza mafundisho haya. Na kabla sijaanza, naomba nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Christopher Lawrence Kaluya, ni mwalimu wa neno la Mungu. Siku ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu ambalo limebebwa na kichwa kinachosema fikra zilizopotoka. Ukiangalia katika kichwa hiki chetu cha neno katika siku ya leo kinasema fikra zilizopotoka. Imebeba vitu viwili kichwa hiki. Kitu cha kwanza ni fikra, lakini kitu cha pili ni zilizopotoka au zilizopofushwa au zilizopofuka. Moja kwa moja neno letu linabebwa na mstari kutoka katika kitabu cha Biblia sura ya Wakorinto wa pili mlango ule wa 4 mstari wa 3 na wa 4. Kabla sijasoma neno la Mungu kutoka Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4, naomba tujue maana ya neno fikra kwanza. Fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotengeneza msimamo wa kiutendaji ndani ya mtu. Ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotengeneza msimamo wa kiutendaji ndani ya mtu. Manake utendaji wa mtu unazalishwa sawasawa na fikra au jinsi anavyowaza mtu katika mfumo wa kimawazo au mfumo wa kufikiri. Kwa hiyo matendo au kitu ambacho kinatoka nje ya mtu kwa njia ya matendo kimeanzia katika fikra. Lakini kitu cha pili ni zilizopofuka au zilizopotoka. Maanake kitu ambacho kimepofushwa moja kwa moja ni kitu ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuona katika hali ya kibinadamu. Ni kwamba mtu ambaye ni kipofu ni mtu ambaye hana uwezo wa kuona. Kwa hiyo tunaposema zilizopofushwa ni kwamba hakuna tena access au hakuna tena namna ambayo itamfanya mtu huyu aweze kuona. Ndio maana tunasema kwamba kichwa chetu kinasema fikra zilizopotoka. Tukisoma neno la Mungu ambalo Mungu ameenda kutupa katika siku ya leo kutoka kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4, tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema ya kwamba ikiwa injili imesitirika, imesitirika kwao wasioamini, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa hiyo unaangalia kwamba katika mstari huu kuna mambo ambayo tunayapata. Jambo la kwanza ni kwamba ikiwa injili imesitirika, kitu cha kwanza. Alafu anakuja kutufafanulia katika mstari wa 4 ya kwamba imesitirika kwa wasioamini. Manake injili ikiwa imesitirika inazaa watu wasioamini au inazaa uzao wa watu wasioamini. Kwa sababu gani hawaamini? Hawaamini. Na kwa sababu gani injili imesitirika? Injili imesitirika kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Katika Biblia ya Kiingereza anasema kwamba the God of this world has blind their mind, yani amepofusha akili zao au fikra zao kama Biblia ya Kiswahili inavyozungumza. Kwa hiyo injili ikiwa imesitirika, kunakuwa hakuna ile nuru au ile nguvu ya injili ya kweli katika hao watu ambao shetani, ambao Biblia inazungumza kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nilikuwa nataka tukapate kulichunguza na kuna maswali ambayo nilikuwa natamani tukapate kujiuliza kabla sijaendelea mbele. Swali la kwanza, Paulo anazungumzia katika waraka wa Korinto kuhusu habari za Mungu wa dunia hii.
Kitu cha kwanza ambacho natamani tujiulize ni kwamba ni Mungu gani wa dunia hii ambaye Paulo mtume alikuwa anamzungumzia katika habari hizi? Lakini swali la pili ni kwa sababu gani huyu Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu? Hilo ni swali la pili. Lakini swali la tatu ambalo tunatakiwa tujiulize ni kwa namna gani Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu? Ni kwa namna gani? Lakini wakati tunaendelea kutafakari haya maswali matatu muhimu, ni maswali ambayo tunaenda kujiuliza, lakini nitaenda kuyajibu hapa hapa. Swali la kwanza ni Mungu gani ambaye mtume Paulo anamzungumzia katika habari hizi za Wakorinto, katika kanisa la alipokuwa anaandikia barua katika kanisa la Wakorinto. Mungu wa dunia hii ambaye anapofusha fikra za watu ni Ibilisi, ni Shetani. Kwa sababu Mungu wa kweli au Mungu ambaye anaachilia au ananyunyiza nuru ndani ya wanadamu hawezi kuambatana na giza, hawezi kuambatana na kupofusha watu fikra zao. Lakini Mungu wa kweli anaambatana na kweli ya Kristo ambao anaiachilia kwetu kwa kupitia watumishi wake, kwa kupitia neno la Mungu anaiachilia kweli ya Kristo ambayo hiyo kweli inaenda kuachilia nuru katika fikra zetu, nasi tunatembea katika kweli ya Kristo hata kuweza kufikia kile kimo cha Kristo. Kwa hiyo Mungu wa dunia hii ambayo mtume Paulo anamzungumzia ni Ibilisi, Shetani. Mungu atusaidie sana. Sasa swala la pili ambalo nataka tukapate kujiuliza, kwa nini anapofusha fikra za watu? Kwa sababu gani huyu Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani anapofusha fikra za watu? Manake Mungu alipomuumba mwanadamu, kazi ya Ibilisi ambayo ameianza ya kupofusha fikra za watu ilianzia katika bustani ya Eden, sawa sawa na kitabu cha Mwanzo. Mungu aliwaeka Adam na Eva katika bustani ya Eden na kuachilia maelekezo na mafundisho jinsi ya kuitunza bustani na namna ya kuenenda. Lakini tunaona udanganyifu ulifanyika, na udanganyifu ulipofanyika anguko likatokea kati ya Adam na Eva. Dhambi ikaingia duniani kwa kupitia udanganyifu ambao shetani aliufanya kati yao. Udanganyifu huu ambao Ibilisi aliufanya kati ya Adam na Eva uliletwa kwa kupandikiza taarifa nyingine, information mpya, ili kuweza kuwavuruga. Baada ya kupanda taarifa mpya kwamba je, Mungu amewaambia kwamba msifanye hiki na hiki, nao walikuwa wanaitikia ndiyo, Mungu ametuambia tusile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini vitu vyote tunaruhusiwa kuvitawala na kuvitumia na kuvila, lakini katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya haturuhusiwi. Kwa hiyo Ibilisi ambaye alikuja kwa mfumo wa nyoka akaleta habari mpya, akamwambia mkijaribu kula mti huu ambao Mungu amewaambia msile, mtatambua hiki na kile ambacho hamkijui. Baada ya kuleta ile taarifa kwa Adam na Eva, Adam na Eva wakaipokea ile taarifa. Baada ya mkusanyiko wa ile taarifa kuingia katika mchakato wa kuchakatiwa katika fikra na katika akili ya Adam na Eva, mwisho wa siku tendo likazaliwa, ambalo tendo hilo limeanzia katika fikra kupotoshwa kwa fikra za Adam na Eva. Kwa hiyo shetani anataka kupofusha fikra zetu kwa kuleta mkusanyiko wa taarifa zisizo sahihi ili kuleta anguko katika maisha ya mwanadamu, ili kumwondoa mwanadamu katika kweli ya Mungu, ili kumwondoa mwanadamu katika njia ya uzima na kumweka mwanadamu katika njia ya mauti. Kwa hiyo kwa kupitia taarifa ambazo shetani aliziachilia kwa Adam na Eva, zile taarifa baada ya Adam na Eva kuzipokea na baada ya kupita katika fikra zao na Hizo fikra za Ibilisi zilivyoenda kupokelewa na Adam, nuru ikaondoka, fikra zikapofushwa, kweli ya Kristo na kweli ya Mungu ikapindishwa. Ndiyo maana tendo likazaliwa la kugusa ule mti ambao Mungu aliwaambia msiguse. Kwa hiyo shetani alianza kupofusha fikra zetu hata tangu hapo mwanzo kwa ajili ya kuleta anguko la mwanadamu ambalo sio makusudi ya Mungu na wala sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma katika Injili, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Kwa nini tuko katika swala la pili? Kwa nini Ibilisi au Mungu wa dunia hii anapofusha fikra zetu? Tumesema kwamba ili alete anguko, na ili anguko linazalishwa baada ya mchakato wa kupitia katika fikra za mwanadamu. Mchakato huu ukipitia katika fikra za mwanadamu na kuleta taarifa mpya katika mawazo na fikra za mwanadamu, kunazaliwa na tendo ambao huyo mtu basi kutokana na taarifa alizopokea kwamba hiki ni sahihi, ataenda kukitenda kile kitu akiamini kwamba ni sahihi, kwa sababu fikra zake zimepofushwa. Haoni tena sawasawa na jinsi Mungu anatamani akapate kuona. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana injili inasitirika katika kanisa ambalo Mtume Paulo alikuwa anaenda kuwahubiria kati ya Wayahudi na Wayunani. Walikuwa wanaipinga kweli ya Kristo, wengine wakisema kwamba huyu sio Kristo, wengine wakikubali lakini wakiipindisha ile kweli ya Kristo. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanaipinga kweli ya Kristo kutokana na taarifa walizonazo juu ya habari ya Kristo. Kwa Wayunani na Wayahudi, injili ya Paulo alikuwa anaenda kuwahubiria katika kanisa la Wakorintho ilikuwa sio kitu kwao, walikuwa wanaona ni upuuzi. Na ndiyo maana katika kile kitabu cha Wakorintho, ile sura Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanayepotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Mstari wa 19, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima wenye hekima na akili zao wenye akili. Paulo alikuwa anawahubiria kanisa la Wakorintho ambao walikuwa ni Wayahudi na Wayunani kuhusu habari za Kristo, kuhusu habari ya nguvu ya msalaba. Lakini kwa sababu injili katika kanisa hilo ilikuwa imesitirika, walikuwa wanasema kwamba wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini walikuwa wanapotosha maandiko kwa sababu fikra zao zimepofushwa kutokana na taarifa walizoziruhusu ziingie katika fikra zao. Ndio maana Paulo anakuja kuandikia, kwa sababu neno la msalaba kwa wanayepotea ni upuuzi, bali kwa sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanapotea katika dunia sasa hivi, sio kwa sababu ya kitu kingine, lakini ni kwa sababu ya fundisho au namna kuu ambayo shetani anatumia kwa ajili ya kupofusha fikra za watu na kufanya fikra za watu kupotoka. Namna ya kwanza ambayo shetani anatumia ni mafundisho ya uongo au fundisho la uongo, ambalo fundisho hili linazaa uharibifu. Na unaweza ukasema kwamba fundisho la uongo ni lile ambalo linamtukana Kristo. Hapana. Fundisho la uongo ni lile ambalo linasema kwamba Mungu hayupo. Hapana. Fundisho la uongo, Biblia imesema wazi kwamba litaletwa kwetu kwa werevu, yaani maana yake kwa akili, with intelligence. Kwa sababu ili umdanganye mtu lazima utatumia maarifa ya ziada ili umdanganye mtu. Ndiyo maana katika Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza neno la Mungu linazungumzia, mstari wa kwanza na wa pili linazungumzia manabii wa uongo pamoja na walimu wa uongo, lakini Biblia inasema ya kwamba watapenyeza, watapitisha, watayaingiza kwa werevu.
ili kuzaa udanganyifu na uharibifu. Kwa hiyo fundisho la uongo linaweza likaletwa kwa mtu, lakini haliletwi kwa namna nyepesi ya kawaida, na sio rahisi kuitambua fundisho la uongo bila kumtumia Roho Mtakatifu. Na ndio maana Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi wa Kristo. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kusaidia kanisa. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kusaidia ulimwengu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu fundisho la uongo, halipitishwi kwa namna ya kawaida, linapitishwa au linaletwa kwetu kwa uwerevu mkuu. Na uwerevu unatufanya tuone kwamba tupo katika njia sahihi, kwa sababu watatumia maandiko, hao manabii, hao walimu, hao wachungaji ambao wanataka kupitisha uongo katika kanisa, katika ulimwengu, watatumia maandiko, watatumia mistari ya Biblia ili kuleta au kuzalisha fikra zilizopofuka. Na unaweza ukasimama na mtu na ukatambua kwamba huyu mtu anapotea, na ndiyo maana unaweza ukasimama na mtu sehemu fulani na ukaanza kuzungumza kuhusu kweli ya Kristo baada ya kuona kwamba huko alipo anapotea, au habari ambazo anazungumza ni upotovu ambao umepenyezwa ndani yake kiwerevu, kama jinsi neno la Mungu linaposema katika ile sura ya Petro wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Ukagundua, na Roho Mtakatifu akusaidia kujua. Na jinsi ulivyokuwa unamwambia kweli ya Kristo yule mtu, inakuwa sio rahisi kukuelewa, kwa sababu lile neno au ile taarifa ilipokuja kwake imeenda kupofusha fikra zake baada ya ile accumulation ya ile information ambayo imepindishwa katika kweli ya Kristo. Ile fundisho limeenda kukusanyika katika fikra zake. Baada ya kukusanyika katika fikra zake zikazaa msimamo wa kimatendo. Na unapozungumza na yule mtu, mtakuwa mnazungumza lugha mbili tofauti, kwa sababu fikra zake zimepofushwa, haoni. Itakuwa sawasawa unamwambia kipofu, angalia pale, hebu nitajie rangi pale. Yule kipofu hataweza kukupa rangi halisi au rangi sahihi. Yule kipofu hawezi kukusomea pale na pale kwa usahihi, kwa sababu haoni. Sasa ndo fikra za mtu huyu, ashapofushwa fikra zake sawasawa na fundisho ambalo amelipokea huku na huku. Baada ya kupofushwa fikra zake kwa werevu wa yule mtu ambaye ameenda kuachilia zile taarifa kwake, yule mtu mtakuwa mnaongea lugha tofauti. Yeye anaongea Kiarabu, wewe unaongea Kiswahili, wewe unaongea Kijerumani, yeye anaongea Kiingereza, vitu vile tofauti. Kwa hiyo usimlaumu yule mtu, bali umuombe Roho Mtakatifu na nguvu ya kiungu ifungue fikra zake na mawazo yake, alafu upenyeshe habari za kweli ya Kristo ambayo itaenda kuleta nuru katika fikra zake na kuleta badiliko baada ya ile nuru kuzaa sasa msimamo wa kweli katika kuiendea kweli ya Kristo ambaye itamfanya yule mtu kukua ili kuweza kukifikia kimo cha Kristo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo katika hii sura ya Petro wa pili, na ni maandiko mengi sana ambayo yameenda kuzungumzia kuhusu upotofu au udanganyifu ambao utaenda kuzalishwa na watu ambao watakuja kwa jina la Kristo. Nyingi sana. Na Mungu alishazungumza haya katika ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 14. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 14 na wa 15. Naomba tusome kwanza wa 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Not that. Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku. Tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku. Kumbuka, mtoto wachanga yuko tayari umchukue hapa umpeleke hapa, hana maamuzi, kwa sababu bado ile roho ya utambuzi bado haina taarifa sahihi kuhusu hiki ni hiki, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Kwa tumekuwa kama watoto wachanga tukichukuliwa na upepo huku na huku. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha mahangaiko katika kanisa la sasa ambalo linazaliwa kutokana na taarifa zisizo sahihi ambazo zimeenda kupofusha fikra za watu kanisani ni kwa sababu watu ni watoto wachanga, na mtoto wachanga mchanga hajui kipi ni sahihi, kwa sababu ile roho yake ya utambuzi au katika nafsi yake na katika moyo wake bado hana taarifa sahihi kuhusu jambo fulani. Kwa ukimlisha sumu mtoto mdogo atakula, ukimlisha chakula sahihi mtoto mdogo atakula. Kwa hiyo anakuwa anapeperushwa na upepo wa kila namna kwa namna hiyo, na anapokuwa anapeperushwa na upepo wa kila namna kwa namna hiyo, ndio maana atakuja hapa atakula sumu, atakuja hapa atakula kitu kizuri, atakuja hapa, mwisho wa siku yule mtu anakufa. Na kufa kwake kunatokana na fikra zake kupotoshwa kutokana na taarifa ambazo ameziruhusu ziingie katika fikra zake, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo nguzo kuu au namna kuu ambaye ibilisi au mwovu shetani anaitumia ili kuweza kuvuruga na kuweza kupofusha fikra za watu ni fundisho, kwa sababu katika fundisho ndipo kunajengwa msimamo. Kunapojengwa msimamo, msimamo unaenda kuzaa matendo. Matendo yanapozaliwa yatakuwa yanaenda sawasawa na kile mtu alichofikiri katika fikra zake. Kwa hiyo mtoto huyu mchanga akizaliwa na kuambiwa kwamba hauruhusiwi kutubu, hauruhusiwi kuomba sala ya toba, ni vibaya. Ni kujihalalisha kwamba wewe ni mwenye dhambi, unamrudisha Yesu kaburini, hataomba toba, kwa sababu msingi wa toba alioelezewa ni kwa sababu ya kutubu dhambi tu. Na ndio maana leo bado kuna vitu vinakinzana katika kanisa kutokana na upepo wa huku na huku, ambao watu wengi wanapoingia katika kanisa wanakuwa ni watoto wachanga, na watoto wachanga hawachagui nini chakula na nini sio chakula. Hajafikia bado level za kuzipima roho. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba hiki chakula kigumu ni kwa wale watu wazima ambao wanaweza kupambanua, akili zao zina uwezo wa kupambanua. Kwa hiyo katika ukuaji mtu anavyokuwa, hata katika hali ya kawaida, ndio maana mtoto mdogo hawezi akalishwa chakula kigumu, hawezi akala ugali, ataanza kunywa uji, ataanza kunywa maziwa. Lakini muda unapozidi kwenda, yule mtu utamkuta ndo ataanza kula hivyo vitu vingine. Kwa hiyo fundisho linapokuja na kuwakuta watu wakiwa wachanga, linawahangaisha na kuwarusharusha huku na huku. Likiwaanza kuwarusharusha huku na huku, fikra zao zinapofushwa kutokana na accumulation au mkusanyiko wa taarifa wanazozipokea. Mungu atusaidie sana. Hizi taarifa wanazozipokea huku na huku ambazo zinapenyezwa kwa udanganyifu na kwa uwerevu mkuu ambao sio rahisi watambue au kuzifungua hizo kodi hizi ili kuweza kujua hiki ni sahihi au sio sahihi, bali ni giza lipo katika fikra zake, na giza likatenganisha ukuta mmoja na ukuta mwingine, kukawekwa mipaka.
Katika ile kweli na katika ile uongo na katika ile giza. Kwa hiyo anaona kwamba huku sio rahisi kufikika na sio haiwezekani kufikika, kwa sababu ile kweli ya Kristo haimo ndani mwake. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu na kumhubiria kweli ya Kristo ili giza likapate kuondoka kwa yule mtu na kweli ya Kristo ikapate kutawala katika fikra zake, na nuru hiyo ambayo itaenda kuzalisha kweli katika fikra zake ikapate kumfanya akapate kukua hata kufikia kimo cha Kristo. Kwa hiyo ndugu, ukapate kuwa mhubiri na ukapate kuwa mtangazaji wa hizi habari njema kwa watu wote katika usahihi wote, ili watu hawa wakapate kujua kweli ya Kristo ni ipi. Na baada ya kutambua kweli ya Kristo ni ipi, matendo mema, mawazo mema na chochote kile ambacho ni sawasawa na mapenzi ya Mungu kikapate kuzaliwa katika maisha yao. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze sana. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye anaenda kusikiliza mafundisho haya. Mungu, naamini ya kwamba kweli hii ambayo umeenda kuiachilia katika madhabahu hii itaenda kuwa kweli ambayo inaenda kubadilisha maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Fikra za huyo baba aliyepofushwa, fikra za huyo mama aliyopofushwa, fikra za huyo binti, fikra za huyo kaka, fikra za huyo mtoto zinaenda kupofushwa na kuona kwamba hawezi kuishi katika utakatifu, na kuona kwamba hawezi kuacha uzinzi, na kuona kwamba hawezi kuacha ulevi, na kuona kwamba hawezi kuacha usengenyaji, na kuona kwamba hawezi kuacha ulevi. Tumeenda kuikatana, tumeenda kuipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, nakuomba Roho Mtakatifu akapate kusimama katika maisha yao, wakapate kutambua kweli ya Kristo, ile nuru ya Kristo ikapate kutawala katika maisha yao, ile kweli ya Kristo ikapate kutawala katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. E Mungu uishie na kumiliki na utawalae, naomba ukapate kutawala katika maisha yao sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nimeenda kulibariki jina lako na kulitukuza jina lako, kwa sababu Mungu wewe ni mkuu. Utaenda kufanya kwa ajili ya mataifa, utaenda kufanya kwa ajili ya ulimwengu, utaenda kufanya kwa ajili ya yote yule ambaye anaenda kusikiliza injili ya kweli, na ataenda kujua wewe Mungu wa kweli, na ataenda kufahamu wewe Mungu wa kweli. Umeenda kusema katika Yeremia kwamba mtu asijisifu kwa sababu yeye kwa ajili ya utajiri wake, tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, na mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, bali ajisifuje? Ajisifu kwa sababu ananifahamu mimi na kunijua mimi. Ee Mungu, umeenda kusema kwamba tujisifu kwa sababu tunakujua wewe. Naomba nuru hii ya kweli ya Kristo ikapate kutawala katika maisha ya watu, hata wakapate kujua kweli ya Kristo, nayo kweli ya Kristo ikapate kuweka huru mioyo yao, kweli ya Kristo ikapate kuweka huru fikra zao, na fikra zao zikapate kutawaliwa na nuru ya Kristo. Fikra zao zikapate kutawaliwa na nuru ya Kristo ikapate kuangazia, hata wakapate kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti yule hai, nimeenda kulibariki jina lako na kulitukuza jina lako, kwani Mungu wewe ni mwaminifu na fadhili zako Bwana za milele. Ni katika jina la Yesu, e Bwana, nimeenda kuomba nikiamini, amen.